Mambo poa mjomba, kama kawaida.
Fresh kama. Na uonaje mchezo wa leo kwa jinsi ambavyo umezishuhudia dakika 90 hizi?
Kwanza tunamshukuru Mungu, hamna majeruhi ya aina yoyote, na tunapambana na timu yetu hivyo hivyo jinsi inavyokamiwa na jinsi tunavyoenda, na tutambe tuende naye hivyo hivyo. Na wachezaji wetu napenda niwaambie kitu kimoja, na wenyewe kama mtu unaona anaweka mguu, na wewe weka mguu. Umeona? Kichwa cha kichwa wewe weka shingo, tuvunje kama kawaida. Tusiogope, wewe usiogope kitu chochote. Piga mpira, pambania timu yetu tupate hela. Tupate pointi zetu tatu. Kwa sababu huu mpira huu kila anaocheza na Simba lazima ambiwe tunakupa hela. Hiyo inaeleweka na ishafahamika. Sasa sijajua lengo lao, labda lengo lao wanataka tushuke na hatushuki. Nafasi yetu ile iko pale pale. Sisi Simba wewe na suasuaga mwanzo tu kama hivi. Lakini gari likiwaka baba ile lishawaka, halirudi. Nyuma halirudiki. Ili naielewa Simba, lakini na hesabu zetu hizi za makocha, tuangalie kocha ambaye anafaa kusimama na Simba akawa na hadhi na Simba. Tunamtaji sisi hapa kama mashabiki. Tunaumia sana. Haiwezekani Simba leo kutoa watu wawili tu, Simba anakuwa anapata matokeo kwa mabovu, matokeo ambaye mimi mwenyewe ananitia pressure. Nimekuja nimekaa chini hapa, yani sina habari, nimeshangilia, lakini kutokana na vile wenzangu wanashangilia. Lakini kama ni mimi ningekuwa niko mwenyewe ningesimama tu ninyoke, sababu sielewi.
Una maana kocha hafai?
Kocha hafai, hatuna kocha design hii. Hatuna kocha kuambiwa fanye hesabu hii, utamtoaje Morrison? Morrison unamuona kabisa kamilika kabisa game, na Morrison ana madhara muda wote anakuletea vitu. Unaona?
Lakini ingizo la Ajibu limeleta manufaa.
Ajibu ni mzuri, nashangaa anakaa benchi. Unaona?
Ndio alichukua nafasi ya Morrison.
Ndio amechukua nafasi hiyo, lakini ndio ni mzuri na ndio maana akasababisha vitu ikawa kama vile pale. Hapa tunachohitaji sisi ni kocha. Kocha hatuna. Viongozi waangalie nafasi ya upande wa kocha mkuu. Matola hana shida, mkuu tu ndio hatuna. Hana hadhi ya kusimama upande wa Simba. Mimi mwenyewe ninavyokaa hivi unavyoniona mimi nikitoka hapa napata shida. Tashindaje dakika za mwisho?
Ni mechi nyingine sasa, nyingine mnashinda kwa mbinde kama hivi, alafu nyingine mna draw.
Juzi imetoa sare. Simba anakutoa sare sasa hizi. Simba imecheza mechi za kirafiki ziko ngapi? Mechi 6 mpaka ngapi?
Sio Mkapa baba kutoa sare.
Umeona? Sio hapa kutoa masare mara mwisho siku utakuja kupigwa hapa.
Mkoa kule.
Ukipigwa hapa sitatoka vipi huku?
Mkoa kule. Mkoa tukakubali sema msare sawa.
Umeona?
Sio hapa taifa.
Sio hapa, uwanja huu ulikuwa ni wa kwetu. Wacha wacheze, wachezee, wafanyaje? Wanapigwa misumari. Fresh, tuendelee tu. Sina mengi. Mimi naitwa Popo K Mnyama.
Pamoja baba, boss vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Kinyonge vipi?
Mimi kwa kinyonge kwa siku ya leo furaha ninao kidogo. Nina furaha sana kidogo, yani ya kuboost kidogo.
Kwa nini?
Lakini vinginevyo kwa leo ni kwa sina furaha. Kushinda goli dakika za nyongeza, kaka, hiyo furaha sina kabisa. Kushinda goli kwa dakika za nyongeza, hiyo furaha sina. Sio kwa Simba ambayo naijua mimi. Simba itasababisha watu wengine hapa tuame hapa mjini hapa. Tutaenda huko mikoani, maana huko mikoani hawajui jinsi ya kushabikia timu. Sisi ndio tunajua tunateseka vipi, tunahangaika vipi, tunakurupuka vipi.
Tunaumia sana.
Tunaumia kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 99 tunaumia.
At least
Kwa Simba hii ikiendelea hivi, kuna watu tutahama hapa mjini hapa.
tutapata usingizi.
Unadhani Simba wanafeli wapi?
Simba wachezaji wao wapo vizuri.
Kwenye kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi kae sawa.
Haipo.
Tuangalie kwa upande wa pili na upande wa tatu na upande wa mwisho.
Wametuzidi, wametufunga kila.
Kama Gomez ameondoka, hela tunayo, tuna hela ya kutosha. Tuna hela mpaka ya kugawa, tuna hela mpaka ya kuandaa timu nyingine. Kama vipi tuletee kocha mwingine ambaye anabobea, ambaye amefundisha timu ambazo zinajua, zinajielewa. Kuna makocha wengi wapo, unaona bwana. Kwa hiyo makocha wengine hata hivyo walikuwepo. Kwa hiyo waendelee kuwa wasaidizi vile vile. Kwa hiyo tunachokitaka tuletee kocha mwingine pale ambaye anaelewa vizuri, ambaye anabobea vizuri, atuendeshe vizuri. Mambo mengine hapa yanakuwa ni mambo ambayo hatuyaelewi.
Pamoja baba. Boss vipi?
Safi bwana, kamanda vipi? Bana, mimi kwa jina naitwa Ngandi Almasi, natokea Morogoro. Mimi nachokiomba mashabiki wa Simba, tusiwe watu wa kuwasema sema viongozi na wachezaji. Kama una shida ya kusema, kuna ile kwenye klabu ya Simba kuna ile Simba hapo. Peleka maoni yako kule. Huku tunavyoongea na waandishi wa habari tunasema viongozi wetu au kocha, hivi habari zote zinafikia kocha. Hivi wewe huwezi watu wote benchi la ufundi lile limemwamini kocha, uje waseme kocha hafai. Kwa hiyo vilabu vyote vinavyofungwa juzi, Man U kapigwa goli 5. Amemfukuza nani? Ole si bado yupo. Tuache kwa nani, kama mtu ujue kuongea na vyombo vya habari ni bora unyamaze. Lakini tusije kuwasema wachezaji tunasema si kocha si nini. Mimi upande wangu naomba tu mashabiki wa Simba tutulie. Kwanza ligi ndio inaanza. Tuna pointi 10. Mwaka jana tuna mechi 4, tumecheza mechi 4, tuna pointi 4. Mwaka huu mimi naona kidogo tunajitahidi. Simba huwa inaanzaga vibaya. Timu inaanza kaanza vibaya, baadaye kamaliza vizuri, nyingine kaanza vizuri, baadaye kamaliza vibaya. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kuwalalamikia si kocha, si nani. Kama kweli kocha tunamwona nani, lakini sio kuja kumlalamikia kusema kocha hatufai. Kwa nini hatufai?
Kocha anatufaa, isipokuwa kama tunaona kwamba yule kocha haendani na nani na klabu ya Simba, atafute mwingine, lakini kazi tusiwaseme viongozi na wachezaji vibaya, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwatie moyo.
Wewe unadhani Simba ina upungufu sehemu gani?
Sehemu ambayo Simba ina upungufu ni matatizo madogo sana ya kiufundi. Sio kwamba wachezaji wabaya au kocha mbaya,
Wachezaji wanajituma.
Wachezaji wanajituma sana, ila mechi zetu zinachezwa na wenzetu wa upinzani, wanacheza mechi zetu.
Kwa nini?
Wanacheza kwa kutu. Kwanza hebu angalia mechi ya Biashara, mkuu wa mkoa kaahidi milioni 15. Mechi ya nani? Mechi ya Dodoma Jiji, Anthony Mavunde kaahidi milioni 15. Mechi ya Polisi GSM milioni 20. Sasa jiulize leo. Leo tunafunga, wachezaji wa Namungo wanalia. Wanacholia ni nini? Wakati wanajua kabisa mpira una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kudraw. Sasa goli linaingia, wachezaji wote wanalia.
Wamekosa zawadi.
Wamekosa nini kwamba kwa wanalia? Kuna nini hapo?
Wamekosa zawadi walioahidiwa.
Umeona? Pia nayo nataka nitoe onyo kwa nani wazo nani ushauri kwa waandishi wa habari. Vitu vingine hasa hasa Maulidi wa Kitenge. Aache kuisema Simba. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Mimi nachoomba wenzangu, mashabiki wenzangu, tutulie. Ligi ndio bado mbichi, bado mbichi. Ndio kwanza inaanza. Tusianze kuwatoa wachezaji mchezoni. Wala tunavyomsema kocha, si tunasema wachezaji, tunawatoa mchezoni kwa sababu hizi habari na wenyewe wanaziona. Hivi mtu amepigana pale uwanjani, yupo pale, alafu anakuja kuangalia eti unamsema vibaya. Mimi sioni sababu ya kuwasema wachezaji wala kocha. Ila kila hivi kwa mfano sisi leo tuna pointi 10 tunalalamika. Je, mtu ambaye ana pointi 4 au yuko nafasi ya mwisho asemaje? Mimi ushauri wangu nani, mashabiki wa Simba, kama huna la kuongea na vyombo vya habari ni bora utulie kuliko kuongea uwaponde wachezaji, unaponda benchi la ufundi, sio kweli. Mimi ni hayo.
Pamoja brother.
Haya.